Hata mia kuvunjia nyumba. Atakuja tu kunivunjia. Nimeachiwa hii kidogo niwalisha watoto. Serikali jamani, mnakuja kunivunjia mara tatu.
Hizi ni update pamoja na taarifa kutokea mkoani Arusha ambapo wananchi katika eneo la Mianzini ambapo inataraji kujengwa barabara kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 18 wamelalamika kupewa notisi ya kubomoa nyumba zao ya siku 30, huku awali wakidai kwamba wamewahi kubomoa sehemu ya nyumba hizo na kuahidiwa fidia ambazo hawajapewa hadi hivi sasa.
Kwa majina naitwa Beatrice Joseph Kilusu. Mimi ni mwathirika wa barabara ya Mianzini Timbolo. Hii barabara ilianza mwaka 2017. Kaanza kukata barabara. Nyumba yangu ilikuwa pale. Wakakata, wakanivunjia na katapila. Wakarudi tena awamu ya pili, wakatuambia tubomoe tusogeze tena. Mwandishi wa habari tukasogeza. Awamu ya tatu wakaja wakasema tutawalipa fidia. Wakatuletea karatasi ya fidia, wakatutathmini. Sasa mwandishi wa habari, sisi wamama kama si wajane, sijui tutaenda wapi. Maana juzi walivyokuja, wamekuja kibabe, hatukuwepo, hatupo nyumbani. Tunapewa notisi ya siku 30. Sasa mwandishi wa habari, tutawapeleka wapi watoto?
Siku 30 tumeshavunja.
Siku 30 tumeshavunja nyumba.
Tuwe tumevunja. Tofauti napo wanakuja kuvunja wao.
Sasa tofauti hapo, wameshavunja nyumba. Mimi ni mjane na watoto watatu shuleni. Wapangaji hawalipi hela kwa sasa hivi. Wananiambia mama, hatukupi hela maana nyumba inavunjwa. Karatasi tuliyopewa hapa mwandishi wa habari ya tathmini ya malipo, tumekaa naye 2009 mpaka leo. Anasema watatulipa, hawajatulipa. Tunaomba waziri wa ardhi, mama yetu Samia, atuangalie si wa mama wa Mianzini Timbolo, wa barabara ya Mianzini Timbolo. Tutaenda wapi na watoto mwandishi wa habari? Sisi ni wajane, watoto ni yatima, hatuna chochote. Mwaka ndio huu. Mwandishi wa habari, naomba msaada kwa yeyote anayetusikia, tusaidie. Tufanye nini? Tuende wapi? Kuna wenzetu wanatolewa moja kwa moja, hawana pa kwenda na wana watoto. Na sasa hivi hatujalipwa hata mia kuanzia waanze kutuvunjia mwandishi wa habari. Na tunaomba sasa hivi mwandishi wa habari hapa 2019 mpaka leo hatujapewa chochote. Tukasaini, maana tumesaini kama unapewa hela zako. Wakaenda wakatokomea, na matathmini tunayo mikononi, hakuna mtu ambaye hana hii tathmini. Hakuna mtu ambaye hana. Sasa hivi wanatuambia siku 30 uondoke. Mimi sina hata mia kuvunjia nyumba. Atakuja tu kunivunjia. Nimeachiwa hii kidogo niwalisha watoto. Serikali jamani, mnakuja kunivunjia mara tatu. Mara tatu jamani, navunjiwa. Mama Samia jamani.
Mimi kwa majina naitwa Lasco Temba, ni mkazi wa Mianzini mita 200. Sisi tupo hatupingani na amri ya serikali ya kujenga barabara, lakini kubwa zaidi ni kwamba hakuna haki katika ujenzi wa barabara. Kuanzia tulivyoanza kubomoa awamu ya kwanza, tukaja awamu ya pili, awamu ya tatu akasema kwamba watatufidia na watu wakapigwa picha na tukaonyeshwa kwamba fidia ni kiasi gani. Lakini leo wamekuja na notisi ya siku 30 watu wavunje nyumba zao, na bila hivyo wanakuja kuvunja wao. Sasa ni nani aliyesema kwamba kuna ulipaji na ambaye anasema hamna ulipaji? Kuna serikali mbili au ni serikali hii moja? Tunashindwa kuelewa. Kwa hiyo sintofahamu ndio hiyo iliyoko hapo kwamba vunjeni ndani ya siku 30 na usipovunja wanakuja kuvunja wao. Sasa waliosema wanatulipa fidia ni nani na wanasema kwamba mna fidia ni kina nani hao? Wale unaona usawa huu hapa. Sio mpaka hapa. Unaziona hizi alama, unaona baraza hii hapa. Unaiona? Okay, walivunja, tulivunja awamu ya kwanza tukaishi hapa. Tukarudi awamu ya pili unavyoiona hii baraza nyingine hapa. Nafikiri unaiona. Sasa hii awamu ya tatu ndio wakaja na habari ya fidia, lakini mpaka sasa hatujui ni kwa nini wamekuja na habari ya kutuvunjia tena, tuvunje wenyewe ndani ya siku 30. Hiyo notisi ya namna hiyo ya mwananchi ambaye ni rafiki lakini unamfanyia adui ni wapi? Usawa uko wapi? Na sehemu nyingine wameingia ndani kwenye nyumba za watu, sehemu nyingine hawaingii kabisa. Kuna nini hapo? Sisi hatupingani na habari ya serikali ya kujenga barabara, lakini haki ya mtu apewe.
Jina langu naitwa Ismail Malele. Kinachotokea ni ajabu sana kwa kwetu sisi. Watu wamekuja kutupimia nyumba na kusema kwamba tutapata fidia.
Baada ya hapa akatuandikia kila kitu cha fidia. Kufika pale sasa ndio anatuambia kwamba anatuletea X ya kuvunja nyumba bila sisi kupata fidia yetu, na ndio malalamiko yetu ndio tulikuwa nayo, na sasa hatujui hatima yetu ni nini. Wameniambia kwamba nitakupa siku 30 kuanzia tarehe 26 mwezi wa 10 mpaka tarehe 26 mwezi wa 11 ndio watakuja kuvunja nyumba, nazo room isiyopungua 9.
Mimi naitwa Roda Nyarata, mkazi wa Mianzini, mita 200. Tuna shida moja ya barabara. Sisi ni waathirika, tumepata hii shida kuanzia 2017. Walikuja wakabomoa, tukaambiwa tubomoe mita 8. Tukabomoa mita 8, wengine tulibomoa mita 10. Nafikiri unaona hata wewe. Tukabomoa, tukaja tukarudi nyuma, tukatulia. Wakarudi mara ya pili, wakapima, wakaweka X unavyoziona hizi hapa. Tukatulia, hawakutugusa, wakasema hapo ndio mwisho wa barabara. Wakaja mara ya tatu, wakapima, wakaweka tena alama. Lakini sasa tunachoshangaa ni upande mmoja unaegea upande mmoja, na ni upande wa kwetu sisi.
Walipotafutwa wakala wa barabara Tanzania TANROADS kuhusiana na jambo hilo, walisema kwamba ni kweli wametoa notisi hiyo ya siku 30 na kusema kama wanahitaji taarifa zaidi wafike ofisini.